Na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Sasa imebainika kwamba watoto wawili, Shanice Maua wa umri wa miaka 10 na kakake Prince Michael mwenye umri wa miaka 5 walifariki baada ya kunyongwa kwa kamba hadi kufa. Ni baada ya uchunguzi wa upasuaji wa maiti kufanywa. Upasuaji huo aidha umebainisha kwamba mama yao Joyce Syombua ambaye alikumbana na mauti yake baada ya kugongwa na silaha butu kichwani. Ibrahim Karanja anaarifu.
Matokeo hayo ya upasuaji yanaashiria jinsi muda wa mwisho wa maisha ya Shanice na Prince ulivyojaa uchungu na mateso. Imebainika kuwa huenda watoto hao wawili walimwangalia machoni muuaji wao na labda hata kumwomba asiwadhuru, ila vilio vyao havikumsuta nafsi wala kumzuia kutenda unyama huo. Upasuaji wa maiti umebainisha kukazwa kwa kamba shingoni na kooni kuliwakosesha pumzi na hatimaye wakaangamia.
The male child had been strangled using a rope. The female child also had been strangled using a rope.
Upasuaji wa maiti ya mama ya watoto hao Joyce Syombua nao umebainisha kuwa alipigwa kwa silaha butu kichwani.
So the other female had injuries in the head. I think had been beaten on the head and had some blunt injuries on the head with bleeding in the brain.
Haijabainika hata hivyo ukweli wa madai kuwa huenda waathiriwa walitiliwa sumu ama dawa za kupoteza fahamu.
When someone is drugged, it's usually very, very difficult to say in the autopsy, and this call for taking of samples for further analysis. And we've taken that into consideration. We've taken samples just to find out whether it's true that they were drugged, yes. Yeah, for what is called toxicology.
Shughuli hii ya upasuaji ilianza mwendo wa saa 4 asubuhi na kwa muda wa saa 5 ikawa ni ngoja ngoja kwa wanahabari na familia. Mamake Joyce Syombua, Elizabeth Maua Malombe, akiwa katika mshtuko mkubwa hasa baada ya kuthibitisha kuwa maiti hizo tatu zilikuwa za mwana na wajukuu wake. Japo matokeo ya upasuaji wa maiti hizo yametolewa leo hii, familia itazidi kusubiri kwa muda kidogo kabla ya kupatiwa miili hizo kwa shughuli ya mazishi. Hii kulingana na Daktari Johansen Oduor ni kutoa muda wa uchunguzi zaidi wa chembechembe za damu. Ibrahim Karanja, KTN News.